Ladies and gentlemen, once again, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. A big thank you to each and every one of you for your continued support. I want to take this personal opportunity to say thank you to those who supported me in building a house for the poor orphan Oroni Nyaundi, not Nyakundi, Oroni Nyaundi from Nyangusu. Nashukuru sana kwa wale mlitushika mkono. Oroni ako na nyumba sasa, na tulimpelekea vitanda, tukampelekea mattress, tukampelekea blanketi, na sasa ni mtu anaishi vizuri. Na kama uliweka support yako kwa project hii, nataka niseme kwamba Mungu akubariki na akuongezee na usilemewe hata siku moja. Tushirikiane ili kuinua maisha ya wale ambao hawajiwezi. Kama Mungu amekuruhusu na kitu kidogo, tafadhali tushirikiane ili tusaidie wale ambao hawajiwezi. Niseme hivi Kakasungura, nikirudi katika siasa za Kenya. Unajua, where we're heading as a country is not the right direction. Both the opposition and the government itself. Why am I saying this? You cannot oppose the government. You cannot press the government. You cannot petition government through daily press conferences. I am speaking to Raila Odinga in particular. You cannot, especially the rogue Kenya Kwanza government, you cannot fight it by using press conferences. Just going to a hotel, call for a press conference, you talk, it ends there, and everyone goes home. Again, tomorrow you call for another press conference. You talk, you go home. Another day you call for a press conference. You talk and go home. The only language that each and every government understands, not only in Kenya, but in the entire world, government fears public action. Government fears demonstrations. Government fears mass disobedience. Government fears boycotting. If Raila is very serious on fighting for the less fortunate, na nilisema mimi simuogopi, na nimesema hata Ruto simuogopi, na Raila pia lazima nimwambie ukweli na simuogopi. Wakati safari hii ilianza, Raila aliungwa mkono na kila Mkenya. Kwa nini? Alianza vizuri kwamba we have to fight for what is right. We have to fight for what is ours. But the way I see things are going, okay, many can say, okay, Raila is building a strategy. Ladies and gentlemen, for how long should we build a strategy? For how long? Bill ya parliament umesikia inapita. Azimio has no numbers. Kenya Kwanza has numbers in parliament. And they have vowed that bill will pass early in the morning. Now my question is, how can press conferences solve the problems Kenyans are going through? Raila angeachana na mambo ya hoteli. Raila angeachana na mambo ya press conference. Kenyans are tired. A good number of Kenyans are tired of this life. Wakenya wengi wamechoka na hii serikali. Kwa nini? They are being pressed right, left and center. Life is becoming unbearable. Life is becoming tough. And the only way is the streets. Yes, that is the language a government understands. Kama kuna kitu Ruto alikuwa ameanza kuogopa ni maandamano. Na hayo maandamano ndio tunaitisha kama Wakenya ambao tunataka kujipigania sisi wenyewe. Kama serikali haisikii la muadhini wala mteka maji msikitini, sisi kama Wakenya tunafaa kujiweka pamoja, tuende kwa street, tuambie serikali, you cannot force some issues down to our throat.
And that's the only way. I said, Kaka, in this platform, and I want to repeat it. I will remain the only opposition standing. It doesn't matter what will happen. Whether Raila goes, whether Raila remains. Whether Kalonzo goes, whether Kalonzo remains. Whether Martha Karua goes, whether Martha Karua remains. I will remain the only opposition in this country standing for the truth. Na sioni haya kwa hilo. Niliapa kwamba this is what I'll do and I will do it without fear, without favor. Kama ni Raila ameenda kombo, lazima nimwambie ukweli. Kama ni Ruto ameenda kombo, lazima nimwambie ukweli. Na wacha niseme hivi. Serikali imeanza kuchezea Wakenya kwa sababu viongozi walioaminika wa Azimio wameanza kukunja mikia. I don't know what they were promised. Today, they are speaking from hotels. Today, they are calling us for press conferences. For how long? For how long? And the bill inapita tu tukiona na macho. The cost of unga right now is going to hit 250 per kg. 250. I'm not lying. That is the reality out here. Mafuta ya gari saa hii inaenda kufika 300 to 400 per liter. Because hii bill ya Finance Bill 2023 ikipita, prices are going to not only double but triple. You cannot babysit a government that is rogue. You cannot babysit dictators. You cannot do that. Dictators needs head-on collision. Tupatane head-on collision. Na serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imeanza kusurrender, lakini sijui Raila alipewa nini. Sisemi amepewa, but the behavior which I am seeing currently tells it all. Okay, watu wanaweza sema Raila is wise. Okay, I agree Raila is wise. But for how long shall we speak from hotels? For how long? For how long are we going to release a press release to media houses? Yet the government we are fighting is sitting on us. Every day it wants to do the way it wants. Wako kwa matanga and they are swearing to deal with us. Wanaenda makanisani, instead of worshiping, they are swearing how they will deal with Kenyans. Na hii ndio dawa yenu wa Kenya. Until such a time that you learn a lesson that kuna umbwa mwitu wamevalia ngozi ya kondoo. Kuna wimbo unasema wamevalia ngozi ya kondoo. I think it's one of the Tanzanian choirs that sang this song. From the look of things, how they speak, the way they talk, you think it's an angel. But look at what they're doing. Devils. Ukiwaona tu kanisani wanaimba mpaka wanatiririka machozi, wanalia, lakini ndani ni umbwa mwitu, nje ni kondoo. And kaka, mimi nataka niseme hivi, na nataka nimuongeleshe William Ruto. Finya. Press. The people crying are the people who said hatupangwingwi. Finya hao kabisa. Finya kabisa. Press. Finya kabisa. Ukimalizana na finance bill ya 2023, leta ingine ya 2024. Going forward, lazima Wakenya wajue kura sio ujinga. Lazima Wakenya wajue kuchagua viongozi sio siasa. It's a business. Serious business as usual. Ukiamka asubuhi kwenda kupiga kura, you must go queue when you mean it. Kenya must be taught a lesson this time round. Finya kabisa. You have to know. Raila amekuwa akiwaambia, Uhuru aliwaambia, chagueni viongozi watakaowasaidia, mkafikiria ni ujinga. Nao mutalia, mutasaga meno. Mutasaga meno ndugu zanguni. Mutalia na bado. Mutalia. Until such a time when you will wake up and know siku ya kupiga kura Unaenda na akili yako timamu, sio unaenda na shilingi 50 kwa mfuko. You go while you mean it. I am electing a leader who will serve me as a citizen of this republic. But until then, ndugu zanguni, kitawaramba. I wish you the best. God bless you. Asanteni sana ndugu zanguni.